Leo hii anayegombea ubunge kwa tiketi ya chama chake, mkimweleza shida zenu atakwenda kumwambia Lowassa. Lowassa anapatikana Monduli, Ikulu iko Dar es Salaam. Leo ukimchagua Kalanga atakwenda kumweleza Jafo, umeona waziri kaja hapa. Kama ni ardhi atamweleza waziri wa ardhi, na ikishindikana kabisa anao uwezo wa kwenda kumuona Rais Magufuli, kwa sababu kule ndo kwenye suluhisho la matatizo yote ya Watanzania. Lakini jambo jingine pia tunamtaka Kalanga akifanikiwa ashirikiane na serikali kuhakikisha kwamba hakuna mfanyabiashara yoyote ndogo ndogo atakayenyanyaswa katika eneo hili la Mto wa Mbu, lakini pia katika jimbo hili la Monduli, kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba watu wote wanaruhusiwa kufanya shughuli zao halali ili mwisho wa siku waweze kupata kipato. Taarifa kwamba kuna kikundi cha watu kimekuja kwenye eneo la Monduli kwa ajili ya kujiandaa kufanya vurugu na kuwatisha watu kesho wasipige kura. Nataka niwahakikishie, tulivyokuja Arusha kulikuwa na maandamano, tuliyakomesha. Tumejipanga ipasavyo kesho kuhakikisha kwamba tunakomesha watu wote ambao wamejipanga kuja vurugu kwenye eneo hili. Jeshi la polisi liko imara, tumeweka mazingira mazuri kila kona. Wewe amka asubuhi, usitafute hata mtu akusindikiza, nenda zako kwenye kituo kapige kula, usalama wako ni 100%. Hilo la kwanza. La pili, nimesikia mmezungumza hapa kuhusiana na kilio cha kina mama kubakwa. Hata mimi nakubali kabisa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana, lakini kama serikali hilo jambo tumeanza kulifanyia kazi. Mimi mwenyewe nilimtuma RPC, alikuja hapa alizungumza na wananchi, lakini baadaye pia IGP pia alikuja alizungumza na wananchi, na nimeambiwa wananchi pia mmejiandaa kutoa eneo ili serikali iweze kujenga kituo kushirikiana na nyinyi cha polisi ili changamoto hiyo ipungue katika maeneo yetu.